Wa upinzani wameongoza kampeni Kanyuambora kumvumisha Newton Kariuki kuwa mjumbe wa Mbeere Kaskazini katika uchaguzi mdogo wa Novemba 27 kimenyana na Leonard Muthende wa UDA. Kabla ya kuingia katika msafara, walishiriki ibada kanisani ACK Kanyuambora ambapo hawakumsaza Rais William Ruto kwa makombora.
Na wewe William Ruto unasema ati sisi hatuna akili. Wewe unasema watu ya Mbeere hawana akili. Tariki 27 ikifika saa 6 ya usiku itajulikana kati ya William Ruto na watu ya Mbeere nani hana akili na ni nani yako na akili.
Na naamini the next government itaanza kuundwa hapa Mbeere North kwa by election hii tarehe 27 kupitia Bwana Karish.
Kampeni hizo za kauli mbiu One Term zilikuwa na joto kali ambalo lilidhihirika kwa kikosi kikubwa cha polisi kilichoshika doria.
Nimeona huyu Ruku anapiga kelele kila pahali, anatumiwa na Karinda na Kasongo. Wewe Ruku, kijana mdogo, tukifukuza Kasongo na Karinda 2027 utarudi tu hapa Mbeere, si ndio? Usikubali kutumika.
Kulikuwa na wasiwasi huenda mkutano huu ungetibuka kwa sababu ya uhasama kati ya viongozi wa chama kinachoongozwa na Rigathi Gachagua DCP na kinachoongozwa na Rais William Ruto cha UDA.
Askari wamemwagwa hapa karibu 1000. Ati huyu Karinda akitaka kuuzia watu ya Mbeere uoga. Kwa hivyo hatutaki madharau kwa watu ya Mbeere. Hakuna haja gavana, tafadhali, my younger sister Cecily Mbarire, kukosea watu ya Mbeere heshima.
Haya yanajiri siku chache baada ya Gachagua kuandikia idara ya polisi barua kuteta kuhusu njama ya kutibua mikutano ya Mbeere. Wakati huo huo, mwenyekiti wa UDA akiandikisha taarifa katika kituo cha polisi Embu akitenganisha UDA na madai ya Gachagua.